Hey guys, I hope mko salama. Karibuni sana kwa episode ya Neema ya Monday. Tutapata Rachel wako na Mark. Rachel ana try all she can kupigia Amani, but Amani hashiki. Mark anaanza kumuuliza, by the way, Joseph ashaifanya kitu kama hii tena? Mamake akamwambia hapana, not unless ile siku just once, ile siku yenye ulimtumianga video, ile siku alienda akatoroka akapata accident. Jojo ana show up, anaanza kuuliza what's happening, nini inaendelea? Mama ya Amani anamwambia ni Amani hashiki simu zangu, alienda, now we are worried where he is. Jojo ako like, okay, let me see what I can do, maybe I can text him, maybe I'll call him, maybe mimi atanisikia. Nani Amani kuna mtu anaongea na yeye kwa simu, anatry kujiexpress, akimwambia, alafu akakata simu akamwambia thank you so much for understanding me. The next minute text ya Jojo inaingia, anamuuliza uko wapi? You left in a hurry, hata sikukusaidia, sikukuthank juu ya Ian. Tunasikia Amani akisema Jojo, I'm really sorry but this time I'm not going to show up for you. Tunapata Val ndio ameingia kwa nyumba, anaambia mamake vile amebeat. Mamake anamuuliza na sasa wewe hiyo mapema, hiyo saa zote umekuwa wapi? Val akamshow vile vyombo zilikuwa mingi. Sharon anaanza kuambia Val, nataka kukuambia kitu lakini mimi naogopa hiyo mshene yako. Ukijaribu kwenda kusema utajua. Sharon anamuelezea vile Ian alikuwa kidnapped. Val anashtuka anamuuliza guy, alafu kukaendaje? Mtoto alirudi akapatikana? Alipatikana. Tunapata Neema ako kwa nyumba, bado ako na Ian. Simu inapigwa, Ian anashtuka. Kumbe ni Eddie. Like anatoka from his sleep. Sasa Neema anakasirika, anampigia, anamwambia sasa wewe unakuanga na shida gani? Unashinda ukinipigia huku all over ndio nifanye nini? Mtoto analala, saa hii si masaa ya kuongea na yeye. Neema anakata simu. Eddie anaanza anasikika akisema it's just a matter of time. Utakuwa unanibeg mimi ukinililia, ukiniomba ni mtoto wako. Nikupe chance uone mtoto wako. Tunatoka hapo, tunapata Rachel, Jojo na nani na Mark wakiongelea hiyo issue ya kidnapping. Jojo anaanza kusema ati hao watu hata they shouldn't be human beings because I mean Rachel anaanza kusema I agree with you Jojo, those people are just like animals. Jojo anaanza kusema no, they are not animals. Actually, animals are way better. Mark na yeye anachangia anasema yes, I agree with you Jojo. Animals, they treat people with dignity. Wakiongea tu hivyo ku ku ku, Amani ndio huyo anafungua milango vile anataka, kiburi ndio huyo amepanda stairs. Mamake akienda kumwongelesha Amani akamwambia mom, can you just keep quiet? Just leave me alone. Niacheni nifanye vile nataka, I'm a big person, I'm an adult right now. Eh? Mamake bado ana insist na kuitana Joseph. Mark anamwambia we muache tu, achana na yeye atakuwa sawa. Tunapata Amani ameingia bedroom and then anasikia knock. Anaanza kusema mom, si nimekuambia wachane na mimi, sidai story hizo story saa hii we. Anakasirika. But si mamake ni Jojo. So wanaanza kuongea, Jojo anamuelezea fine, mi naelewa vile unasikia saa hii, but I mean those are your parents, lazima wakuchunge. Okay, I'm here to thank you because of Ian. Amani ako zile za sister, usianze kuniambia thank you na mdomo, leta za macho, na anamwekea mkono. Sasa Jojo ako zile za really Amani, what's this? Amani anamwambia anyway, on a light note. Sasa hebu niambie Ian anaendeleaje? Jojo anamuelezea vile he's scared or something, na yeye Amani ako zile za Ian ni otero kaa tu mimi. Ni very soon tu I come back to his feet. Tunapata Jojo sasa akiongelesha nani Amani, akimuuliza Amani anauliza Jojo if aliambia Eddie. Jojo akamwambia hapana, na hawezi taka ajue kwa sababu atatumia hiyo against kwa koti kuseek custody. Amani anashtuka anauliza yaani inaweza fikia hapa? Akamwambia huoni vile siku hizi wana fight kuona ni nani ako mbele na ni nani ako nyuma. He, like everyone wants to have their own whatever. Like everyone wants to have their own say. Tunatoka hapo tunapata Eddie na Duncan ni kuongea wanaongea kuhusu hiyo story ya court. Duncan anakataa, anasema yeye vile tu alifanya ile story ya farm ya cafeteria, yeye haezi ingilia nini Neema tena na haezi changia mtu ku Kuachanishwa na mamake at all at all, kwa sababu anajua Neema ni mama mzuri. Tunapata Rachel wako na Neema. Neema ameknock, Rachel akamwambia aingie, they have a talk. So of course anaongea kuhusu ile story ya Amani. Na Rachel akaanza kuuliza Neema, mbona unamdefend? Wewe huku ujue hii story, this was a family affair, a private matter. I mean, keep boundaries, Neema. We Neema kusikia hivyo si anatoka anaenda. Tunapata Jojo ndio anatoka kuelekea shule, Jaden ana show up, wanaanza kuongea. Neema na yeye ndio huyu anaenda kutoka apeleke Ian hosi wakiwa na Mark. So Jaden anaenda kupatia Ian gift. Ian anakataa, anasema hapana, sitaki kitu, nataka tu mama yangu. So Neema ni afanye nini? Si anaendelea tu kumshika ndio waweze kuelekea hosi. Jojo na nani na Jaden wao wanaendanga, nani ndio wanabaki hapo, Neema, Mark na Ian ndio wanabaki hapo. Tena Amani anatokelezea, anamsoothe kwa mgongo, pia yeye anatoka. By the time anatoka, kina Jojo na wao ndio hao walikuwa wanatoka kwenda nini, kuelekea na huko nje ya on their way to school. So Amani anawaangalia tu, ana smile, anaenda. Tunapata Sharon amepigiwa simu na Eddie. Guys, niliwaambia Sharon yeye atakuja kuuza Neema, ndio huyo wanaongea na Eddie. Eddie anamwambia ati ametuma Duncan errands akuje aende. Sharon na yeye ako zile za shame on you Eddie. Unajaribu kuniita mimi wakati kwanza bwanangu hayuko. What do you take me for? Hebu niache na uniache kabisa. Eddie anamwambia uache ujinga, sio vile unafikiria. Hebu ukuje tuongee biashara. So Sharon ndio huyo anakuja, wanaanza kuongea. Sharon anakuwa mkali, anamwambia mimi siezi at any time kuingilia biashara ya Neema na watoto wake. Mimi Neema alicome through for me when I needed her most, wakati kila mtu alikuwa ameniacha. So siwezi jaribu kutenganisha Ian na mamake. Eddie anamwambia so hata ikifika ni story ya pesa hutaki, si ndio? Sharon ako zile za pesa. Oh. Well, si eti nita change mind juu ya hiyo, but tunaongelelea how much hivi. Eddie sijui anamwambia at first sijui anamjibu anamwambia how much. Tunapata sasa Neema wako huku kwa counselor. Already alishaongea na Ian, so ni turn ya Neema kuongeleshwa ndio aambiwe ni nini inasumbua Ian. Neema at first anauliza, na niulize, will my son get back to normal? Anaambiwa eh, but a day at a time. Like hiyo environment yenye ako sahii, you need to do something. Like kuna wasee wengi huko, so anafaa atafutiwe kanyumba yake. Kumekuwa na issues mingi zenye amekuwa akiona, especially za kina Auntie Kate na Uncle Tom. Bado kuna Uncle Mark in the picture, kuna Joseph na mamake. Like it's a lot of things in there. So what you should do right now ni utafute a good place mahali atakuanga peaceful, anapewa time, chenye anahitaji kuonyeshwa sahii ni love. So Sharon anapatana na Eddie, wanaendelea kuongea na Eddie. Kumbe Sharon anapewa ati 20,000. Sharon alimuuliza, mimi nakaa 20,000? Nakaa worth 20,000? Never. Hebu niache na uniache kabisa Eddie. Mimi ulikuwa unaniita hivi vyote kunionyesha ujinga kama hii. Kama haunipei anything above 100K, basi kaa ukijua hii bakuli yangu siwezi funga, na ukae ukijua hivyo. Eddie anamwambia mimi mwenyewe nimekuwa na maloans, hata saa hii sijaanza ku earn profit yoyote. Usione eti niko na biashara hapo ukadhania niko na pesa mingi. Mimi sina pesa at all at all. We Sharon anamwambia mi sitaki kujua, chenye najua ni eti unakuanga na pesa. Na sasa saa hii ndio umenipata mahali penye ni pabaya. Nitaenda huko kotini na nitestify, niseme vile hadi mlichoma hiyo cafe ya akina Neema. Sawa, utanijua mimi ndio Sharon na mimi ndio hukua kusema. Eddie akamwambia mimi 100,000 una expect nikutolee wapi? Enda, kama si heri hata hiyo kesi ikae. Sharon anamwambia oh, hivyo ndivyo unaongea. Akasema eh, acha niongee hivyo. Hivyo ndio naongea. He? Tunatoka hapo tunapata Neema wako na ule nani therapist. So ashaambiwa kuhusu Ian na lakini huyo nani therapist ana insist however much wamepart ways na Eddie, anafaa aongee na Eddie pia yeye mwenyewe. So tunasikia Neema akiambiwa na huyo therapist Anahitaji kuona Eddie. Neema ako zile za ana hesitate, lakini ni afanye nini, hakuna otherwise sahi. It's like ni kama atatafuta Eddie amwelezea, I don't know, but sijui kama atatumia hiyo kwenda kutestify kwa court, I don't know. Hatujui vile kutaenda, guys. Aki guys, poleni, mtoi anasumbua leo. Kuna itini, hivyo ndivyo episode iliisha, peeps.